Hapa ni Day2 News na leo tunakuletea uchambuzi wa kisiasa kuhusiana na hatua mbalimbali ambazo zinaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM mara baada ya kura za maoni za wajumbe wa CCM. Habari hii imeandikwa na magazeti mbalimbali likiwemo gazeti la Jamhuri la Agosti 12 hadi 18 mwaka huu wa 2025, kikiwa na kichwa cha habari kisemacho haijakwisha mpaka iishe, huku kukiwa na taarifa za mchakato wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kugubikwa na vitendo vya rushwa. Wabunge kadhaa walio katika hatari ya kupoteza nafasi zao wanaripotiwa kujichimbia jijini Dodoma, gazeti la Jamhuri limeelezwa. Mamia ya wabunge waliomaliza muda wao wameshindwa kuibuka vinara kwenye kura za maoni, huku baadhi wakianguka hadi nafasi ya tatu au ya nne, huku sura mpya zikiibuka. Mmoja wa wabunge kutoka kanda ya kaskazini ambaye yupo jijini Dodoma, ambaye hakutaka kueleza Jamhuri sababu ya kuwepo kwake Dodoma, anasema: nipo kwa shughuli binafsi, ingawa wewe na wengine mnadhani kwamba ninapambania jina langu kurudishwa. Hapana, jukumu la vikao vya juu vya chama ni kujadili na kisha kuteua wagombea wanaofaa, anasema mbunge huyo. Taarifa zilizofikia gazeti la Jamhuri zinadai kuwapo kwa mikakati ya baadhi ya wabunge walioshinda kura za maoni kufikisha kilio chao kamati kuu ili ikiwezekana wapindue meza. Mtoa taarifa wetu ndani ya CCM anadai kuwa kigezo kikubwa kinachosisitizwa ni kuwapo kwa vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi. Na nukuu, zaidi ya 50% walioongoza kura za maoni wamefanikiwa kwa kuwazidi wengine dau basi, anasema bila kutoa ufafanuzi. Taarifa kutoka kanda ya kaskazini zinadai kuwapo kwa mshangao miongoni mwa Watanzania wengi kutokana na matokeo yasiyotarajiwa ya kura za maoni za mwaka huu. Lakini hata kabla ya kura za maoni, tayari makada wa CCM jimbo la Arusha walijikuta wakiduaa baada ya jina la aliyekuwa mbunge wao Mrisho Gambo kutorejeshwa kwenye mchujo wa kwanza. Gambo anaungana na Dr. John Pallangyo wa Arumeru Mashariki ambaye ameshindwa kufua dafu mbele ya Joshua Nassari kwenye kura za maoni. Sasa Pallangyo naye anasubiri miujiza ya kamati kuu ili kurejea kilingeni baada ya Nassari aliyehamia CCM kutoka Chadema kushika nafasi ya kwanza kwa kura 6678 huku Pallangyo akiambulia kura 652 tu. Mbunge mwingine aliyeshindwa kutetea nafasi yake ni wa jimbo la Arumeru Magharibi Noah Lembris aliyeshika nafasi ya pili nyuma ya Dr. Johannes Lukumai. Hali kama hiyo ipo jimbo la Ngorongoro ambako Emmanuel Ole Shangai ametupwa nje na mgombea mpya Yannick Ndoinyo anayedaiwa kuwa na mvuto miongoni mwa vijana wa jamii ya wafugaji. Jimbo la Moshi Vijijini nalo linaelekea kupata sura mpya baada ya Morris Makoi kuibuka na ushindi kwa kura 2148 dhidi ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Profesa Patrick Ndakidemi aliyepata kura 627. Majirani wao jimbo la Vunjo nalo limewekewa mtegoni Dr. Charles Kimei baada ya wajumbe kumpa kura 861 huku Enoch Kola akipata kura 1999. Jimbo la Mwanga, Ngwaru Maghembe ameibuka mshindi kwa kura 4108 dhidi ya aliyekuwa akitetea nafasi yake Joseph Tadayo aliyepata kura 1689. Katika mkoa wa Tanga majina kadhaa yamerudi na mengine yameachwa, likiwemo jina la January Makamba aliyekuwa mbunge wa Bumbuli na waziri wa nishati ambaye jina lake halikurudi katika mchujo wa awali, na sasa mhandisi Ramadhan Singano anaelekea kurithi nafasi hiyo. Alikuwa mbunge wa jimbo la Kilindi Omar Kigua na mhandisi John Salu wameshindwa kutetea nafasi zao. Mkoa wa Manyara wenye majimbo 7, mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul yuko nyuma ya Emmanuel Kambai, hivyo naye anasubiri huruma ya kamati kuu. Mkongwe wa siasa jimbo la Simanjiro Christopher Lesendeka alikatwa mapema kwenye mchujo wa awali na sasa nafasi yake inaelekea kuchukuliwa na mbunge wa bunge la Afrika Mashariki James Ole Millya aliyeongoza kura za maoni. Katika jimbo la Hanang aliyekuwa mbunge wa viti maalum UVCCM Asia Halamga Ameibuka mshindi kura za maoni na kumbwaga aliyekuwa anatetea nafasi yake Samuel Hiauma aliyeshika nafasi ya tatu, huku Festo Bayo wa Mbulu Vijijini akiwa hatua moja kabla ya kuchaguliwa kurithi nafasi ya Flatei Gegorei ambaye jina lake halikurudi. Kwa ujumla, kura za maoni zimeonyesha taswira ya mabadiliko makubwa katika siasa ya kanda ya kaskazini. Mkoani Mara, jimbo la Bunda mjini, Robert Maboto ametetea nafasi yake na kupata kura 2545 na kuwashinda Kambarage Wasira aliyepata kura 2032 na Esther Bulaya aliambulia kura 625 tu. Jimbo la Serengeti, Mary Daniel, mwenyekiti wa UVCCM Mara, amepata kura 11533 dhidi ya kura 2903 za Dr. Steven Kebwe na mbunge aliyemaliza muda wake Dr. Amsabi Mrimi aliyepata kura 1400. Tarime Vijijini, Mwita Waitara alipata kura 4497 na Nyambari Nyangwire kura 1533. Rorya Jafari Chege alipata kura 7866 na Sango Gungu alipata kura 4783, huku Butiama Dr. Wilson Mahera akipata kura 4295 na Jumanne Sagini kura 2341. Jimbo la Mwibara, Kangi Lugola alipata kura 2317 na Charles Kajege kura 2091. Musoma Vijijini, Profesa Sospeter Muhongo alipata kura 2725 na Everest Maganga kura 1185. Taarifa mbalimbali ambazo tunazipata zinasema kwamba kamati kuu inapambana na mchujo unaendelea, lakini wabunge waliomaliza muda wao baadhi wanahaa kuhakikisha wanapata huruma ya kamati kuu. Mapambano ni makali, lakini yetu macho na subra na kusubiri kile ambacho kitatokea, kwa sababu CCM wenyewe wanasema ni lidude likubwa. Lakini wacha tuone nafasi ya kamati kuu katika hili. Hapa ni Day2 News. Day2 News.
We enlighten the dark side.